Tumefarijika sana kuona mmeweza kushiriki katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa tuzo za umahiri katika sekta ya bima nchini. Tuzo hizi za umahiri au kwa Kiingereza Excellence in Insurance Sector zinafanyika kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Niwapongeze sana kwa kuwa sehemu ya historia hii muhimu katika sekta ya bima. Uzinduzi huu ni katika ajenda ya mamlaka ya bima ya kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za bima nchini. Mtakumbuka hivi karibuni tulizindua kanuni za mabenki kuuza bima. Kwa tuko kwenye maendelezo ya ajenda yetu kama mamlaka ya kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za bima hapa nchini. Sanjari na hilo, tuna ajenda ya kuhakikisha kwamba shughuli za bima hapa nchini zinaaminika na zinaendeshwa na wataalamu kwa uweledi. Tuna ajenda ya kuondoa wababaishaji, waharibifu, wasiotimiza ahadi zao kwa wateja wa bima na kuondoa matapeli ili wananchi watumie bima kama nyenzo ya kujiondoa katika umaskini. Tuzo hizi ni husaidia kuimarisha taswira au public perception ya soko la bima nchini na kuongeza uhitaji wa bima kwa wananchi. Mamlaka na wadau wa sekta ya bima tumeamua kutambua na kutoa tuzo kwa kampuni au mtu mfanyakazi katika sekta ya bima, mjasiriamali katika sekta ya bima, au bidhaa za bima au huduma za bima zilizofanya vizuri sana katika mwaka mmoja uliopita kwa kutumia vigezo na maeneo mbalimbali. Tuzo hizi zimelenga kuwashirikisha na kuwahusisha wananchi katika mchakato, kwani wao ndio walengwa wa huduma zinazotolewa na taasisi zetu ambazo tumewapa leseni. Wao watasema kampuni hii ni bora, bidhaa hii ni bora, inastahili kutambuliwa na kuthaminiwa. Tuzo hizi zitaongozwa na kamati mbalimbali. Tuzo hizi za umahiri zitakuwa zinaongozwa na kuratibiwa kwa umakini kwa taratibu zifuatazo. Kutakuwa na kamati ya uongozi ambayo itaongozwa na kamishna wa bima, rais wa taasisi ya bima IIT, makamu wa rais wa taasisi ya IIT, katibu, CEO na wajumbe wengine ambao wameteuliwa na kamishna. Vile vile kuna kamati ya majaji ambayo wametajwa hapa na rais wa IIT, lakini vile vile kuna kamati ya ukaguzi na utendaji. Kwanza tutaangalia vigezo vya kuimarisha kama kampuni, taasisi au bidhaa hiyo imeimarisha taswira, mwonekano, perception ya soko la bima nchini na kuongeza watu wengi kununua bima. Kigezo cha pili ni kama bidhaa, kampuni au mtu binafsi Ameweza kuimarisha ukuaji wa sekta ya bima na mchango wake katika shughuli za kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Kigezo cha tatu ni kubainisha na kutambua au kutunuku kampuni au mtu au bidhaa ya bima iliyotoa huduma nzuri hapa nchini. Kigezo cha nne ni kukuza ubunifu katika sekta ya bima, kuonyesha umahiri wa soko la bima Tanzania katika kushughulikia kinga na majanga ya aina mbalimbali. Kigezo cha mwisho ni kuendeleza juhudi za serikali katika kutoa kinga kwa wananchi kwa matatizo ya kijamii na kiuchumi. Mchakato wa utoaji wa tuzo, aina mbalimbali za tuzo na muundo wake. Kwanza, kuna aina ya tuzo au zawadi zitakazotolewa. Aina ya tuzo ama zawadi zitajumuisha vikombe, vyeti vya utambuzi na barua za utambuzi kutoka mamlaka na wadhamini mbalimbali wa mchakato huu. Muundo wa tuzo. Tuzo zitatolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Baadhi ya tuzo zitakuwa na washindi watatu na zingine zitakuwa na mshindi mmoja.